Sports. Basi katika ulimwengu wa michezo yapo matukio kadha wa kadha huwa yanatokea, aidha wachezaji kuhama klabu moja kwenda klabu nyingine, na mambo hayo huwa yapo kimchezo, ni mambo ambayo ni ya kawaida mno na yanafaa kutokea ili mpira uweze kutengeneza pesa. Mpira una njia nyingi za kutengeneza pesa, ikiwa ni kuuza mchezaji kutoka klabu moja kwenda klabu nyingine. Sasa tuje katika mada hapa Bongo, imekuwa ni ngumu mchezaji kutoka Simba kwenda Yanga au kutoka Yanga kwenda Azamu au Azamu kuja Simba. Ni kitendo ambacho sio cha kawaida au sio cha kila msimu wa usajili, huwa inatokea ni mara moja moja sana. Basi nakusogezea update ambazo ni tetesi au ni taarifa ambazo zitakuja kuwa za kweli mbeleni, yani dirisha la usajili itakapokuwa limefunguliwa. Ya kwanza ni ya Saido Ntibazonkiza. Tukumbuke Saido aliwahi kuitumikia klabu ya Young Africans kwa mafanikio makubwa, ikiwemo kutoa kombe la FA Azam Sports Federation na ligi kuu ya Tanzania, lakini pia na ngao za hisani mbili. Huyo ni Saido Ntibazonkiza ambaye inaelezwa kuwa muda wowote wakati wowote anaweza akatua katika klabu ya Simba Sports Club ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Geita Gold. Yani ameamua kutumia njia hiyo ya kupita Geita hadi arudi Msimbazi, kwa maana ni ngumu kutoka Yanga kuja Simba kama ilivyo ada. Hao ni wachambuzi wa chini chini au wafanisi wa mambo ya soka la kibongo. Huyu mwingine anaitwa Jonas Gerard Mkude Nungunungu. Jonas Gerard Mkude ni mwandamizi au ni mchezaji aliyeweza kudumu katika klabu ya Simba Sports Club akiwa kijana mdogo mpaka sasa amekuwa mtu mzima, yani amepevuka kiakili na kimchezo. Huyu inasadika kuwa yuko mbioni kuondoka katika klabu hiyo katika dirisha hili la mwezi Januari. Sababu zinatajwa kuwa ni sababu za fitness na tabia za nje ya uwanja. Hayo ni masuala ambayo yanaonekana kuwa yanaweza kumuondosha Jonas Gerard Mkude katika klabu ya Simba. Tuendelee kufuatilia Pozisoka ili tupate update mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri hapa, ili tuweze kuwapata mastaa ambao watakuja katika klabu au watakaondoka katika klabu za hapa nchini Tanzania na ulimwenguni kote huko. Hii ni Pozisoka, usisahau kusubscribe. Baada ya kusubscribe una turn on notification. Asante.